Ni rahisi kusikia mtu ana doubt kuona kwa nini mchezaji wa Simba, Yanga ama Azam ambaye amecheza vizuri haitwi timu ya taifa kuliko mchezaji ambaye anacheza nje ya hivi vilabu vitatu.
Okay.
Kwa hiyo kwa Offen unaona huu udogo ambao umekuwepo, ni watu wachache sana ambao watazungumza why Offen hayupo.
Mhm.
Sawa, lakini kama Offen kwa performance yake aliyokuwa nayo ingekuwa ni anacheza either Simba ama Yanga ama hata Azam, angekuwa na performance nzuri, kelele zingekuwa ni nyingi kuliko ambavyo kwa sasa hivi zipo. Kwa mimi naamini ile pressure kwamba inaweza kufikia stage asiitwe national team kwa sababu ipo timu ndogo, maana yake kule anahitaji atumie effort kubwa
Leo ilikuwa shilingi 5,000 nitakushukuru kwa utakuja kukosea kumweka.
Ila hata sina hela hapo.
sana kwenye ili kuweza kumshawishi mwalimu aache wachezaji kutoka kwenye hivi vilabu yeye aitwe.
Maana njia ishakuwa hatari.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Offen kama ataenda Dar es Salaam Young Africans itakuwa ni moja ya sehemu sahihi kwa issue ya kitaifa.
Ndio unaangalia ya bure ipo.
Lakini tukija kuzungumza kiuhalisia nadhani pia Offen ana fit.
Eh.
Yes, kwenye issue ya tactic Offen ana fit kucheza Dar es Salaam Young Africans kutokana na nature ya uchezaji
Ndio unaojiwa hapo.
Oh, sio mchumba wako.
wake, na hili dili linafahamika lilikuwa ni la muda mrefu.
Ah, mtoto mdogo.
Yes, upande wa pili ndo alikuwa wa kwanza kupiga hodi pale.
Ana UTI.
Yes, lakini baadaye ikaonekana na wao watani zao wameingilia. Kwa hiyo kama ni dili nadhani Offen atakuwa amefanya maamuzi sahihi, kwa maana nature ya klabu ambayo anaenda na aina yake ya uchezaji ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa kwangu mimi sina shaka na sajili ya Offen.
Nimepeleka kule kwa Zaini.
Labda mwalimu ambaye atakuja, kama atakuja na falsafa.
Bado kuna.